Basi kwa muda huu nikukaribishe moja kwa moja ili watu waweze pia kusikiliza kile ambacho niandaa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Grace Chaula. Tumekusubiria kwa muda mrefu, lakini ubarikiwe kwa kufika, kwa kuacha shughuli zako na kumheshimu Mungu. Karibu na Mungu akubariki sana.
Kwanza kukushukuru mchungaji, sikutegemea, na hata hivi pia mtu aliyenialika sikumfahamu ni nani, isipokuwa nilipata tu ujumbe nikaupokea, na kwa bahati nzuri nilikuwa nimesahau wakati naendelea na shughuli zangu. Jana amenikumbusha, kaambia maskini ya Mungu, na kwa sababu ni kazi ya Mungu basi nitafika. Kimsingi ndugu zangu viongozi, wazee wa kanisa, madikoni, mza hazina na washiriki wote, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Salamu aleikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ndugu yangu Grace leo pia mama katika madhabahu hii. Mchungaji, nakushukuru sana kwa kuniruhusu, lakini pia imani yangu kubwa ninakuona wewe ni askofu. Nimekuona. Na kimsingi moja ya wachungaji katika mtaa na Kaumba ambao kila wakati tunawasiliana mara kwa mara, kwa kweli mchungaji umekuwa wa pekee sana. Sina tabia kuzungumza nikampaka mtu, lakini umekuwa ukinipigia simu ukiwa kwenye shughuli za maombi, na umekuwa ukiniambia kwamba naomba pia balozi wako ona mkono wa Bwana kupitia maombi, na nikupongeze pia. Sisi kama serikali pia tunapongeza pia wachungaji mnapokuwa mnafundisha watu wafanye kazi. Sisi kwetu inakuwa ni rahisi kwa sababu ya majukumu ambayo tunakuwa tunayafanya. Sisi tunategemea wachungaji watakapofundisha, basi washiriki tukielewa, tunaamini mtaa na Kaumba na kata Katete au nchi yetu pia kwa ujumla itakuwa imekwenda salama. Ndugu zangu, Grace, nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa kuona umuhimu mkubwa ambao mimi pia niwe sehemu ya sherehe yako. Kimsingi ni kwamba hayo yote Mungu aliyaona. Tunapojifunza katika Biblia ni kwamba hata Yesu mwenyewe alibatizwa na Yohana. Wakati Yohana, Yesu anamwambia Yohana nibatize, Yohana alikataa. Lakini ilikuwa ni kutimiza wajibu ambao Mungu aliuandaa. Bwana akubariki sana. Umeianza safari mpya ya maisha mapya, umevua mambo ya zamani, umevaa utu upya. Hivyo kimsingi ukaendelee kuwa mtu mpya, usio wa zamani. Kama kuna mambo basi ambayo ulikuwa nayo za mambo ya kawaida, basi ni muhimu pia kuweza kubadilika ili kuona hata jamii pia kuona huyu mtu amebadilika, ni kweli amepata wokovu. Haleluya kanisa. Kimsingi nafaidika sana, na nafikiri pia niombe ndugu zangu kupitia hafla hii, tunapokuwa tunapata taarifa za kuwa kuna washiriki, tunategemea kuwa washiriki hawa wamejifunza maadili mema. Sisi kama serikali hatutegemei kuona washiriki mnakuwa wasumbufu, wakati wengine pia wapagani wakiwa wao wanaendelea na mambo mengine. Ninyi mna nafasi kubwa ya kujifunza unyenyekevu mkubwa. Katika moja wa wachungaji Tunduma hii ambao wanaelekeza vizuri pamoja na mchungaji David hapa, nimekuwa nikifuatilia sana. Kwa kama ni mchungaji, amepata mchungaji mzuri anayefundisha mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu, Nimekufuatilia pia kwenye zile hotuba zako za jioni, kila wakati nimekuwa nikufuatilia. Kimsingi mmebarikiwa sana kuwa na mchungaji ambaye ni sahihi kwa wakati sahihi. Nitumie pia nafasi hii kwamba sisi kama serikali na mtaa wa Nakaumba pia yako mambo mengi ambayo tumekubaliana. Nafikiri pia tuombe pia kupitia hafla hii tukayatekeleze. Hivi tumeahidiwa mambo mengi sana ambayo tunahitaji kuyafanya. Tumeahidiwa bilioni 1